Kambi maalum kwa ajili ya matibabu ya upasuaji wa magonjwa mbalimbali ikiwemo mifupa, njia za mikojo, magonjwa ya kina mama na watoto inayoendeshwa na madaktari bingwa kutoka Falme za Kiarabu kwa wananchi kisiwani Pemba imeanza katika hospitali za Chake Chake na Wete. Kambi hiyo ambayo inaendeshwa na taasisi ya Direct Aid kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na itafanyika kwa muda wa siku 7 katika hospitali hizo, lengo ikiwa ni kutoa huduma za matibabu kwa wananchi wenye magonjwa tofauti pamoja na upasuaji kisiwani humu. Akizungumzia juu ya kambi hiyo, mkuu wa madaktari wa magonjwa ya upasuaji na koo Dr. Yusuf Alalawi amesema operesheni hiyo itahusisha upasuaji mkubwa na mdogo.
إن شاء الله سوف تقام العمليات في تشاكي تشاكي.
Lengo na madhumuni ni operation wa aina zote, operation laama wa aina zote. Kisha ni kwamba tumekuja au wamekuja kubadilishana uzoefu baina ya wao na madaktari wa kisiwa chetu cha Pemba,
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Direct Aid Zanzibar, Ayman Mohamed, amesema lengo ni kuwasaidia matibabu kwa wale wananchi wanyonge ambao hushindwa kupata huduma za kimatibabu kutokana na gharama kubwa ya kuifuata nje ya Zanzibar huduma hiyo.
بتقام يعني أصحابها يسافرون إلى بلاد أخرى.
kushughulikia wagonjwa ambao pengine na sio pengine ndio hakika wa mambo ulivyo, kutokana na hali ni ngumu wao kusafiri kwenda katika nchi nyingine yote, ikiwa ni Sudani, ikiwa ni Misri, ikiwa ni Saudia au pengine popote, lakini kwa kupitia shirika letu inshallah tumepata usaidizi huu kuja kushughulika na kheri hii.
Kwa upande wake, daktari dhamana wa hospitali ya Chake Chake Dr. Abrahman Saidi Mselem amesema madaktari hao wanashughulikia kesi mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kansa.
Tuna madaktari bingwa ambao wanapasua katika njia za mifumo ya mikojo ambao ni urological surgeons. Pia tuna madaktari bingwa wa masuala ya mifupa ambao ni orthopedic surgeon na madaktari bingwa wengine ambao wamekuja kwa mfano kama matatizo ya kansa na matatizo ya uzazi, wamekuja katika hospitali zetu hizi hapa mbili za Chake na Wete.
Mapema akizungumza wakati akipokea madaktari hao, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba Dr. Yusuf Hamadid ametoa wito kwa wananchi kujitokeza kupatiwa matibabu kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali.
Hivyo niombe wananchi wa kisiwa chetu cha Pemba waitumie fursa hii ya madaktari waliokuja kwa ajili ya kupata matibabu, na watakapokuja mtu asiwanie kwamba pale pale aondoke, bali afuate utaratibu ili tuone kwamba kila mmoja wetu ameweza kuhudumiwa.
Madaktari hao bingwa wanatoka katika nchi za Misri, Saudi Arabia na nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu.